Wapendwa, karibuni tena katika tafakari Mama Kanisa anapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Marko huyu aliishi karne ya kwanza. Katika historia tunaambiwa kwamba Mtakatifu Marko Mwinjili alihubiri Injili huko Alexandria, Misri, na tunaambiwa pia kwamba alimsindikiza Mtume Paulo katika safari yake ya kwanza na alimfuata huko Roma, na mwisho mwisho akafa kama shahidi. Hiyo ni jambo kubwa sana, hilo ni jambo kubwa sana ambalo tunapaswa kujifunza kwa mwinjili Marko. Zaidi ya kuhubiri mambo mengi habari za Kristo, mwisho mwisho alikufa shahidi. Ni jambo ambalo pia tunapaswa kulitazamia na sisi kama kweli na sisi ni wainjili, kama sisi ni wafuasi wa Kristo. Injili ya leo inatuambia kwamba maagizo ya Yesu ni haya: enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ili tuweze kupokea na kutenda kazi au kutendea kazi ujumbe huo, ni lazima tumwamini Mungu. Na waraka kwa Ibrania unatuambia kwamba tutamhubirije tusiyemwamini? Tunamwendeaje yule ambaye hatumwamini? Kwa hiyo lazima tuamini juu ya uwepo wa Mungu katika maisha yetu ili tuweze kuupeleka ujumbe wake huo kwa watu. Kwa hiyo agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ni kupeleka habari njema kwa watu wote. Tena mwinjili anasema kwa kila kiumbe. Kwa hiyo tunayo kazi ya kupeleka hiyo habari njema kwa hao ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametuagiza. Na kazi hii ya kupeleka ujumbe huu sio kazi yetu mapadri tu, sio kazi ya makatekista, sio kazi ya watawa wa kike au wa kiume, ni kazi ya ubatizwa wote. Na ndio maana tulipobatizwa tulipewa pia kazi hiyo, na sisi tukawahubirie watu na kuwabatiza. Ni kazi ya kudumu ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Lakini kuna jambo ambalo linahitajika sana ili kazi hiyo iweze kufanyika: unyenyekevu. Unyenyekevu na moyo wa kuhudumiana unahitajika sana katika kazi hii. Na unyenyekevu huu hasa tunamtizama Kristo ambaye ametuambia tujifunze kwake kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo tunamwangalia Kristo katika unyenyekevu wake, lakini pia tunamwangalia Kristo katika yale ambayo aliwatendea mitume siku ile ya karamu ya mwisho, Injili ya Yohane sura ya 13, alipowaosha wanafunzi wake miguu, akawaambia, mmefahamu hayo niliyowatendea kama Bwana na mwalimu wenu, na ninyi mkaoshane miguu. Tusipokuwa wanyenyekevu, hatuwezi kupeleka habari njema, ujumbe wa neno la Mungu kwa wale ambao kanisa linatutuma, Kristo anatutuma. Kwa hivi mwaliko ni huu, tumnyenyekee Mungu na tunyenyekeane sisi kwa sisi, na tuwanyenyekee pia hata wale ambao tumetumwa kwao, na zaidi tumnyenyekee Mungu ili apate kutukweza kwa wakati wake. Tuepuke kishawishi hiki, kiburi na majivuno, kiburi na majivuno. Hivi maandiko yanatuambia havimpendezi Mwenyezi Mungu hata kidogo. Tahadhari ni hii, tuwe na hali ya kukesha na tuwe na kiasi, maana adui anatuwinda katika kazi hii ambayo ni ngumu. Adui yetu mkubwa anatuwinda ili tudhoofike, ili tusahau, ili pia tuache kufanya kazi hiyo ambayo ni agizo la Bwana kwetu sisi tunaomwamini. Lakini kuna jambo jingine ambalo neno linatusisitizia, imani. Imani inasisitizwa. Anasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Sasa sisi tunaopeleka neno lazima pia kuamini. Tukumbuke ya kwamba hatuwezi kumpendeza Mwenyezi Mungu bila kuamini. Na Mwenyezi Mungu anakasirishwa, hapendezwi na wale ambao wanasita sita katika imani. Na bila imani hakuna mafanikio. Tutakapofanya hayo kwa nguvu za aliyetutuma, tutafanikiwa sana na tutakuwa tumetimiza wajibu wetu ambao Kristo ametupatia. Na hivi kuna haja ya kuomba paji la unyenyekevu, paji la imani, lakini kuchukuliana pia. Mwenyezi Mungu awalinde na kuwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.